Bodaboda akipata ajali anaweza akafikia MOI atakatwa miguu. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Kuna bodaboda wengi wamekuja MOI na wametibiwa. Wengi tu. Wanaolazimika kukatwa miguu ni wale ambao wamepata matatizo ambayo akiendelea kukaa na mguu utasababisha madhara makubwa kwenye sehemu nyingine ya mwili. So mwingine anakuta tayari ameshaoza huku. Ukiendelea kukaa na ule mguu mfano, itabidi sasa ukate mguu wote au unaweza kaathiri pia sehemu zingine za mwili. Kwa ukataji wa mguu mara nyingi huwa tunajitahidi sana kuepuka. Lakini kuna wakati ambapo naona mkipima kumwachia huo mguu utaendelea kusambaa zaidi au muukate mapema ili basi ule mwili mwingine uweze kusalimika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kukata kiungo cha mtu, iwe mkono iwe mguu, na sio kwa bodaboda tu. Wagonjwa wa kisukari tunawajua wengi wanapata vidonda. Kuna wakati mguu unaoza vidole. Sasa uweze ukasubiri mpaka kidogo vidole hivi, unabidi umkate kwanza hapa chini alo below knee ili uwahi kabla ile infection haijasambaa juu. Kwa hiyo ni dhana potofu tu ya baadhi ya watu kwamba wakienda MOI wataenda kuishia kukata. Hiyo sio kweli, na wengi tu wametibiwa na wanatembea na wamerudi kwenye kazi zao. Lakini vile vile kifafa kipi ambacho kinaenda kutibiwa na hii huduma mpya? Vifafa vipo vya aina nyingi.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.